Nakukaribisha katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko mezani lina swali. Je, unajua nafasi ya mwili katika ustawi wa maisha yako? Ni siri kubwa sana. Watu wengi hawafahamu nafasi ya mwili katika ustawi wa maisha yao. Kwa hiyo maisha yao yamekuwa magumu na zile ndoto ambazo walikuwa wamezitarajia hawakuweza kuzifikia kwa sababu hawakujua umuhimu wa mwili. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutufundisha na kutufunulia siri hii. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo letu lina swali. Je, unajua nafasi ya mwili katika ustawi wa maisha yako? Ni mapenzi ya Mungu mtu afanikiwe katika maeneo yote ya maisha yake. Watu wengi wamejikuta wakipambana katika kutafuta mafanikio, lakini wakisahau kuwa mwili una sehemu kubwa ya mafanikio katika maisha yao. Ina sehemu kubwa ya kuwafanya wawe na furaha katika maisha yao. Hebu waza au tafakari kidogo kwamba una gari, lakini wewe ulitunzi hilo gari. Muda si muda, gari hilo litakuja kuharibika kwa sababu ya kukosa matunzo. Jambo hilo hilo linaweza kutokea kwenye maisha yako. Kumbuka, mtu anaishi kwenye mwili, na mwili wako unapoharibika, maana yake ndoto ulizokuwa nazo maishani zinaweza kufikia kikomo. Kwa hiyo kutunza mwili wako ni muhimu sana. Unaweza kuwa na mipango mizuri kwenye maisha yako, lakini usipojua siri ya umuhimu wa mwili, hizo ndoto zitabaki kuwa ndoto, hazitatimia kwenye maisha yako. Lakini unapofahamu nafasi ya mwili katika kutimiza ndoto ulizokuwa nazo, itakusaidia sana kutimiza ndoto maishani mwako. Katika maisha yetu ya kila siku, wapo watu wengi tu ambao kwa kutokutunza afya ya mwili wakiwa watoto na wengine wakiwa vijana, imepelekea walipofika katika umri wa kati, zile ndoto walizokuwa nazo zikawa zimeishia hapo, kwa sababu ya kutokujali mwili wakati wakiwa watoto na wakati wakiwa vijana. Kwa hiyo wakaua ndoto katika maisha yao. Kuwa na afya ya mwili ni zaidi ya kutokuwa na magonjwa. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya mwili au kutunza mwili, hatuzungumzii kitu kidogo tu kuepuka magonjwa. Hapana, tunazungumzia kitu kikubwa. Afya bora ya mwili inasababisha uwe na uwezo mzuri wa kufikiri. Inasababisha uwe na uwezo mzuri wa kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Lakini inakusaidia kuweza kuomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kuona Mwili jinsi unavyokuwa na mchango mkubwa kwenye furaha ya maisha yako. Ukisoma ule waraka wa 3 wa Yohana, ule mlango wa kwanza na mstari wa 2, anasema hivi: naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo huwezi kuacha mwili, una umuhimu sana katika ustawi wa maisha yako. Ukitaka uharibu ndoto au uishi maisha magumu kwenye maisha yako, basi acha kutunza mwili wako, hautaifikia ndoto. Yale mambo mazuri ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako utayasikia tu, maana wewe mwenyewe umeiharibu nyumba ambayo Mungu alikupa uitunze. Mwili ni muhimu sana katika kutimiza ndoto za maisha yako. Nimekutana na vijana wengi ambao ndoto za maisha yao zimeharibiwa kwa sababu ya aina ya kazi walizofanya ambazo hawakuchukua tahadhari. Wako ambao walikuwa wanafanya kazi bila kujali kwamba kazi wanazozifanya zina athari kwenye macho yao. Kwa hiyo wangefahamu umuhimu wa mwili katika kutimiza ndoto zao, wangekuwa makini katika kulinda macho yao, lakini hawakufanya hivyo. Wamemaliza utumishi wao, macho hayaoni tena. Lakini wako ambao wamefanya katika ofisi ambazo zina vumbi, wakajitafutia matatizo kwenye mifumo ya hewa. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua umuhimu wa kutunza miili yao. Mifano ni mingi. Kwa hiyo unapojua umuhimu wa mwili katika kutimiza ndoto maishani mwako, utakuwa makini sana na kutunza mwili. Ni muhimu sana. Wako watu wamepoteza maisha mapema, wameacha watoto wao wanaowapenda kwa sababu ya kutokutunza mwili. Wako wanawake wamepoteza maisha mapema kwa sababu ya kutokuzingatia miili yao. Wameacha vilio nyuma. Wako watoto wamebaki yatima kwa sababu wazazi wao hawakutilia maanani umuhimu wa kutunza miili yao. Kwa hiyo mwili ni muhimu sana kwenye maisha yako. Ni nyumba yako, ni mahali unapoishi. Ukiharibu, umejiharibu mwenyewe, lakini umeiharibia na familia yako ambayo ilikuwa inakusubiri wewe ulete mageuzi katika hiyo nyumba. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana uone umuhimu wa mwili kwenye maisha yako. Ukishajua huwezi kukubali mtu achezee mwili wako. Huwezi kuruhusu hatari yoyote kwenye mwili wako. Sasa tukaangalie hatua 5 za kutunza mwili. Mwili unatakiwa utunzwe kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika utunzaji wa mwili wako ambao ndio nyumba yako ni hii: uwe makini au mwangalifu sana na aina ya chakula unachokula. Chakula unachokula huathiri namna unavyojisikia na uwezo wako wa kuyafurahia maisha. Kwa hiyo kula chakula kizuri Chenye virutubisho kulingana na mahitaji ya mwili, kulingana na kazi unayofanya. Usipofata utaratibu wa lishe bora, unaweza kabisa kuharibu afya ya mwili wako ambayo ndiyo nyumba yako. Ni muhimu sana. Acha mazoea ya kula bila utaratibu, kwa sababu hiyo ni nyumba yako. Chakula unachokula unaweza ukawa unajenga hiyo nyumba au ukawa unaibomoa. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana sana na aina ya chakula unachokula. Hatua ya pili ni kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha afya ya mwili. Utagundua kuwa mazoezi yana faida nyingi, lakini baadhi ya faida ni hizi: kudhibiti uzito, kutawala msongo wa mawazo, kuongeza mfumo wako wa kinga ya mwili na kupunguza hatari ya magonjwa. Kwa hiyo mazoezi yanaimarisha afya ya akili na kusaidia kuongeza uwezo wako wa kutimiza ndoto. Kwa hiyo katika maisha yako kumbuka, mazoezi iwe sehemu ya mikakati yako katika kutunza mwili. Mazoezi ni lazima. Kwa hiyo jiwekee utaratibu kwenye maisha yako wa kufanya mazoezi. Na kwenye akili yako unajua, nafanya mazoezi kwa sababu natunza mwili. Nafanya mazoezi kwa sababu hii ni nyumba yangu. Nikiharibu, nimeharibu maisha yangu. Kwa hiyo ikishaanza kukaa kwenye akili yako, unajua hizi ndoto nilizokuwa nazo zote niziharibu kwa sababu ya kutokufanya mazoezi? Hapana, tafanya mazoezi. Tatafuta ushauri wa wataalamu. Kwa nini? Kwa sababu natunza nyumba yangu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana katika kutunza mwili, ulinganifu au kuwa na kiasi. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo hapo tunaona hekima ya Mungu kwa habari ya kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi au ulinganifu. Mtindo wa maisha yenye ulinganifu ni mtindo bora wa kiafya, kwani ni hekima ya Mungu. Takupa mfano kiasi na au ulinganifu. Kula kupita kiasi, ikishazidi kiasi ni tatizo, unaharibu nyumba yako. Kulala kupita kiasi, unaharibu nyumba yako. Kuwaza jambo moja kupita kiasi, unaharibu maisha yako au unaua ndoto zako. Kufanya kazi kupita kiasi, unaharibu nyumba yako. Kwa hiyo usipokuwa na ulinganifu kwenye maisha yako, ujue unaharibu ndoto za maisha yako, kwa sababu unabomoa mwili ambao ni nyumba yako. Na kiu yangu Uone mwili nyumba, usione ni wewe, ione ni nyumba yako ambayo wewe unakaa ndani yake. Kwa hiyo kila kitu utakachofanya, jifunze kufanya ulinganifu. Muwe na kiasi. Ukishazidisha imekuwa tatizo, unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Hatua ya nne ni kuvuta hewa safi. Unataka kutunza mwili wako, hakikisha unavuta hewa safi. Ni dhahiri kuwa hewa ni msingi sana wa ustawi wa mtu. Hewa. Lakini ubora wa hewa unayoivuta ni muhimu zaidi. Uchafuzi wa hewa husababisha maradhi na vifo endapo uchafu ukijikusanya siku kwa siku, majuma kadhaa, yataleta shida kwenye mfumo wako wa mwili. Hivyo ni muhimu sana kuwa mwangalifu na aina ya hewa unayovuta. Wapo watu wamepoteza maisha au kupata magonjwa kutokana na hewa chafu. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu na aina ya hewa unayovuta, ni rahisi sana kuharibu mwili wako. Watu wengi wasiojua siri hii wamejikuta kutokujali aina ya hewa wanayovuta. Hata katika ujenzi wa nyumba tunazojenga, watu kwa kutokujua umuhimu hawazingatii umuhimu wa hewa safi. Ukivuta hewa chafu, unaharibu ndoto za maisha yako, kwa sababu ukishapata ugonjwa utakuingiza kwenye gharama kubwa sana, na wakati mwingine utapelekea vifo. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika sehemu hii. Jambo la tano ambalo litaimarisha sana afya ya mwili wako au nyumba yako ni kupata muda wa kupumzika. Watu wachache sana huwa wanapumzika, lakini wengi wanapambana, hawajali muda wa kupumzika. Kumbe wanaharibu nyumba zao bila wao kujua. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu sana. Mungu alifanya kazi siku sita. Siku ya saba Mungu alistarehe. Mungu alipumzika. Unataka mwili wako uwe na afya njema? Jifunze kupumzika. Jifunze kupumzika. Mbali na kupata usingizi wa kutosha, unahitaji akili yako kuipa burudani, kuipumzisha kwa kuipa burudani. Burudani inaweza kuwa kuangalia uumbaji wa Mungu au vivutio. Kwa mfano, unaweza kuangalia milima, kuangalia mito, kuangalia mbuga za wanyama, fukwe za bahari. Inakusaidia sana kuimarisha mfumo wako wa mwili kupumzika. Hali hii itakusaidia sana katika kuimarisha afya ya akili ambayo ni sehemu ya mwili.
Kwa hiyo inapoimarika, maanake ni kwamba unapata uhakika wa kutimiza ndoto zako ambazo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kumbuka, mwili ni nyumba yako. Usikubali mtu aiharibu, wala usikubali wewe mwenyewe kuiharibu. Mungu anakubariki na akutunze. Amen.